Asante sana ndugu yangu Alex kwa mwaliko huu.
Usijali Victor, wewe ni ndugu yangu. Nikipata mimi ni sawa na umepata wewe. Na nikipata ni lazima tukae tutumie wote.
Nakukubali sana kaka, hujawahi kuniacha katika kila hali. Nipe basi na mimi mchongo ndugu yangu, maana maisha yamekuwa magumu sana huku mtaani.
Wewe sikupi dili, nakupa kazi na mkataba juu. Cha msingi nitumie CV yako pamoja na barua ya kuombea kazi. Maana pale ofisini kwetu nimekabidhiwa kitengo, hivyo nataka niongeze wafanyakazi wengine, pia nitafutie na vijana wengine wawili waambie watume CV pamoja na barua zao.
Da, nashindwa nikushukuru vipi ndugu yangu. Utakuwa umeniokoa sana.
Vitu vya kawaida hivyo ndugu yangu, hebu subiri kidogo nakuja.
Haina shida ndugu yangu. Uko wapi kaka?
Nipo kwenye gari ndugu yangu, nisamehe tu nimeondoka sijaaga.
Upo kwenye gari unaenda wapi?
Naenda nyumbani maana muda umeenda sana, tutaonana kesho.
Acha utani basi Alex, ujue umelewa sana wewe.
Usijali kuhusu hilo ndugu yangu, niliita Uber inipeleke home.
Uber? Pombe si tumekunywa hapa nyumbani kwako?
Ha, kumbe. Sasa huyu dereva ananipeleka wapi?
Pombe hazikufai wewe kichwa panzi, hebu mpe dereva simu niongee naye.
Vipi mume wangu?
Nahisi kichwa kinaniuma mke wangu.
Itakuwa ni zile pombe ulizokunywa jana. Pole mume wangu.
Asante mke wangu. Ha?
Nini tena mume wangu?
Naona Alex na watu wengine wamenitumia CV zao.
Mpigie Victor umuulize ni za nini?
Hello Alex, umeshaona hizo CV? Ndiyo, nimeona umenitumia CV, ni za nini?
Jana wakati tunakunywa, si uliniambia nikutumie CV na barua ya kuombea kazi na pia ukasema nikutafutie vijana wengine wawili nao pia wafanye hivyo hivyo? Hapana bwana, mimi sijakuambia maneno hayo.
Acha pombe ndugu yangu, hazikufai.
Du, kama kweli nimesema hayo, basi mimi ni kichwa panzi.